Watoto wa Mungu na wasalimu hamjambo. Somo ambalo ningependa siku ya leo kuwakaribisha ni somo ambalo linasema wachaneni na uchawi enyi Wakristo wenzangu, ili muweze kuingia mbinguni. Wengi wameweza kuona hili ni kama silaha tosha, lakini si vile. Mungu ameweza kutupa mwelekeo na ameweza kutupa tahadhari. Unaposoma katika kitabu kile cha Leviticus ama mambo ya Walawi 19:31, Biblia Takatifu linasema maneno haya ya kwamba msiwaendee wenye pepo wala wachawi msiwafuate, ili kutiwa unajisi nao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Watoto wa Mungu, Mungu ameweza kutupa tahadhari ya kwamba tusiweze kujihusisha, tusiweze kwenda kwao, tusiweze kuwatafuta, kwa maana mwisho wa kila jambo italeta nini? Itaweza kuleta shida. Kitabu kingine ni kitabu cha Kumbukumbu cha Torati ama Deuteronomy chapter number 18 verse 10 to 12. Biblia inasema maandiko matakatifu yanatoa maneno haya kama kiendelezo cha tahadhari. Mungu anasema hivi: asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye ama alogaye kwa kupiga mafumbo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni machukizo kwa Mungu. Watoto wa Mwenyezi Mungu, ibada yoyote ile ya wafu, ibada ile yote ya kufunga mahirisi, ibada hiyo yote ya unajisi, bila shaka watoto wa Mwenyezi Mungu, Mungu amekataa na ameweza kujitenga na watu kama hao. Hivyo basi Mungu anasema leo hii, Mungu anapotazama katika makanisa, anapochungulia, ukisoma kitabu cha Zaburi 14:1 ya kwamba mpumbavu amesema moyoni kwamba hakuna Mungu, na toka mbinguni Mungu amekuwa akichungulia wanadamu apate kama kuna yule atendaye mema, lakini anapata wote wameoza, wote hakika hakuna hata mmoja atendaye nini? Atendaye mema. Hivyo basi katika makanisa ya leo, makanisa mengi wako na ibada ambazo Mungu hazipendi, ikiwemo kuwaomba wafu, kuleta wafu kwa kanisa, kuweza kuweka kumbukumbu ya wafu, ilhali kitabu cha Zaburi 6:5 kimekataa kumbukumbu yoyote ile kwa wafu. Leo hii makanisa haya yamefikia hatua ya kuomba wafu waliokufa miaka mingi iliyopita ili wawasaidie katika wakati wa taabu na wakati wa shida. Watoto wa Mungu, wakati wa taabu, wakati wa shida, kimbilio si mfu, kimbilio ni Mungu mwenyewe kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Hivyo basi katika kitabu cha Zaburi, katika kitabu kile cha Zaburi, unaposoma mstari wa kwanza ukiteremka, Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wakosaji. Lakini Mungu anapendezwa na yule mtu ambaye sheria ya Mungu ndiyo inayomuongoza. Pia katika Wakristo wengi leo hii huvaa vitu fulani shingoni kama kinga zao, hasa wanapopatwa na matatizo huomba huku wakivishika vitu hiyo kana kwamba vitaweza kuwasaidia. Wote wanaofanya hivyo hushiriki ibada moja kwa moja, kwa maana Mungu amezuia ibada yote ya namna hiyo. Pia tunapata ya kwamba katika makanisa kuna utaratibu fulani ambayo watu wameweka ya kwamba unahonga Mungu ndio upate mibaraka. Ya kwamba ni lazima ununue maji ya baraka ndio upate mibaraka. Ati lazima ununue leso fulani ndio upate mibaraka. Ati ununue kitambaa fulani ndio upate mibaraka. Watoto wa Mwenyezi Mungu, Mungu wetu haongwi, na si kwa njia ya leso, si kwa njia ya kitambaa, si kwa njia ya maji, Si kwa njia ya kununua mafuta. Mungu wetu yu huru. Anasema hivi katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza 2 mstari wa kwanza akisema, watoto wangu wadogo ninawaandikia kwamba mtu asitende dhambi, na kama kuna mtu atatenda dhambi, kuna Yesu Kristo mbinguni ambaye ataweza kutuongoza, ataweza kutuadhibisha katika haki, ataweza kutuweka tuwe sawa, si kwa chupa, si kwa leso, si kwa kitambaa, si kwa hirizi, si kwa lolote lile. Ndugu zangu, huo ni uchawi na ushirikina ambayo Wakristo wengi wanafanya. Lakini Mungu anatuambia hivi, tukiendelea na mambo hayo ni dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Pia kama wewe ni Mkristo na umezindika nyumba yako vitu fulani, mapicha fulani, mahirizi fulani, hiyo watoto wa Mwenyezi Mungu, Mungu hapendezwi na jambo hilo. Pia kama wewe ni Mkristo na kwenye biashara yako umeweka mazindiko, bado hujamwamini Kristo na wala nguvu ya Mungu haujui, maana Mungu hawezi kumtukuza Mungu na huku unashirikiana na mambo ya giza. Heri leo hii uchague moja. Pia na nyie mlio na tabia ya kwenda makaburini, mnaenda makaburini hati ili kwenda kuomba wafu. Watoto wa Mwenyezi Mungu ni tahadhari, hata wazazi, mandugu wao wa zamani, Mungu ameweza kukataa. Nikupe andiko, kitabu kile ni cha Isaya 8 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Ewe Mkristo, achana na ushirikina na uchawi na ibada za wafu ili uende mbinguni kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Asante.